Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza.
Yes bana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Oktoba 30 ya mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha yale yote ambayo ameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo, na nikukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba sapoti yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe. Shukrani nyingi sana za kufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Majira, gazeti la Uhuru kweli daima, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Dira, gazeti la Spoti Extra sambamba na hili gazeti la Mwana Spoti, pasipo kulisahau hili gazeti la Uhuru kweli daima. Na moja kwa moja tuweze kuziangazia habari kunako gazeti pendwa la habari za michezo, nazungumzia gazeti la Mwana Sport wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwana Sport kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Kwa mbali namuona Sadio Kanouté, Kibu Dennis pamoja na wachezaji wengine wa kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia katika upande wa pili huku namuona wachezaji Max Nzengeli, namuona pia Aucho pamoja na Fabrice Ngoma katika upande wa Simba. Na habari hii inasema kama ni hivi sasa itakuwaje? Kama ni hivi sasa itakuwaje? Mechi ya dabi ya Kariakoo, wekundu wa Msimbazi Simba kushuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya timu ya Yanga Afrika majira ya saa 11 za jioni pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa, mchezo ambao Simba ndiye mwenyeji wa mchezo akimkaribisha Dar es Salaam Yanga Afrika pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kunako ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rekodi zaibeba Simba dakika 180 za mbeba Gamondi, rekodi zaibeba Simba huku dakika 180 za mbeba Gamondi. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na ratiba ya ligi kuu Tanzania bara leo hii, Kagera Sugar kushuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Tabora United majira ya saa 1 kamili za usiku. Stephane Aziz Ki afichua siri ya mabao ya mahesabu sana. Stephane Aziz Ki afichua siri ya mabao ya mahesabu sana katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kichapo cha mvuruga pochi huku kitambi ainisha ushindi Namungo katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia habari kunako gazeti la Wamachinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Moses Jenerali Phiri, na habari hii inasema Moses Phiri njia panda Simba Sport Club, Moses Phiri njia panda kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Unaambiwa upo mkataba wa kuweza kujiunga na Dar es Salaam Young Africa ambao alianza kuweza kuanza kuongea mazungumzo mapema ya kuweza kujiunga na Young Africa. Huku habari nyingine katika gazeti hili inasema Mamelodi wapiga Al Ahly goli 1-0. Mamelodi waipiga Al Ahly goli 1-0. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Maandalizi ya Simba na Yanga ameanza kunoga Oktoba 5, Novemba 5 katika uwanja Benjamin William Mkapa ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa na Pateri azua hofu Arsenal katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Simba na Yanga, lakini pia viwapo Benchi la ufundi la kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inasema Simba Sport Club wamejipata, Simba Sport Club wamejipata. Yupo hapa kocha Robertinho pamoja na kocha magolikipa pamoja na makocha wa viungo, na habari hii inasema Manara haikubali Simba Sport Club, Manara haikubali Simba Sport Club, huku Rais Mwinyi ahimiza kufanya mazoezi na Job Max Aziz Ki kuwania tuzo za mchezaji bora Yanga, huku kocha Azam FC akalia kutikavu kichapo kinawakera mabosi. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kocha wa Azam FC akalia kutikavu kichapo kinawakera mabosi. Ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mkononi mwangu naliangazia hili gazeti la Dira ya Michezo, Dira ya Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Dira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club, lakini pia kwa mbali unaona wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na habari hii inasema Haji Manara aifagilia Simba kuipaisha nchi. Haji Manara aifagilia Simba kuweza kuipaisha nchi. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Maniu yaichezea kichapo Old Trafford toka kwa na Man City na Al Ahly yapigwa na Mamelodi AFL katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Naibu waziri amwaga Mwana FA akabidhi zawadi kwa kombe la fedha katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira Michezo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Tanzania Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Robertinho Vieira, na habari hii inasema bado Yanga Robertinho aanza mipango, bado Yanga Robertinho aanza mipango. Mo Dewji ateua wajumbe 21 wa baraza la ushauri katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ibra Classic akiri mchina ni moto mwingine katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi anasa faili la Simba huku Kane kanafunga bao la kushangaza Bundesliga. Serikali kuboresha miundombinu ya TASUSA katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya wachezaji wa kikosi hiki cha Dar es Salaam Young Africa pamoja na Simba Sport Club, na habari hii inasema joto la Kariakoo Derby la fukuta Jangwani, joto la Kariakoo Derby la fukuta Jangwani. Yanga walipoteza goli 2-0 mchezo uliopita dhidi ya Simba katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Waja na mikakati mingine ya kuweza kupata ushindi na kuweza kucheza kabumbu safi. Safu mpya ya bodi ya Simba kaburu ndani ya Simba Sport Club katika ukurasa 23 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kwenda gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamvi la Habari kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapo ikionyesha baadhi ya wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Yanga, lakini pia kuna habari ambayo inaonyesha mashabiki wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari hii inasema Yanga yatoa tamko zito, ni kuhusu shabiki ambaye aliweza kushambulia uwanja wa Benjamin William Mkapa kwenye mechi kati ya EF dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na Mo Dewji ateua mabosi wapya 21 Simba Sport Club, huku FC Barcelona yapasua EL Clasico. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Diamond afunguka kutapeliwa bilioni 4 katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Jamvi la Habari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Spoti Uelekeo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha Baadhi ya wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na habari hii inasema Gamondi avamia Simba, Gamondi avamia Simba, Robertino alalamika katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia agharamia safari ya gofu Kigali, huku serikali yatoa maagizo wanaokwenda kimataifa. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Robertino alalamika mambo yanayoendelea Simba katika ukurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Spoti Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club, lakini pia wapo baadhi ya watendaji wakuu wa serikali. Kwa mbali namuona huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia namuona katibu mwenezi wa CCM Paul Makonda, na habari hii inasema chopa ya vuruga ratiba ya Chadema, chopa ya vuruga ratiba ya Chadema, mkutano yake kanda ya Nyasa yasimama kusubiri vibali vya Mbowe, arudi da kuweza kufuatilia mamlaka ya kuweza kutua anga ili kuweza kupata ufafanuzi. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. CRDB yaingiza mabilioni kijani bodi, huku CCM ACT watamba Mtambwe, CCM ACT watamba Mtambwe. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simulizi mauaji Jenerali Imani Kombe na tofauti ya kiuchumi mila za Kitanzania kwa wanawake katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mgogoro wa familia sita soko wadumu miaka 45 katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapo ikionyesha baadhi ya watu, lakini pia yupo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akihutubia taifa hapa, na habari hii inasema Samia anajali kizazi kijacho, Samia anajali kizazi kijacho, aagiza hospitali zote nchini kuwa na wodi maalum ya watoto wachanga na ziwe na watumishi wenye ujuzi, vifaa tiba pamoja na dawa muhimu, huku azitaka wizara tatu kuweza kushirikiana na udumavu wa watoto chini ya miaka 5 kuweza kufunguka, lakini pia kuweza kufanya mambo ya msingi katika malezi ya hao watoto. Agawa seti 123 na vifaa vya kuweza kuhudumia watoto wachanga wenye uzito pungufu, mashine 125 pamoja na mionzi 140 za kutibu dalili za saratani ya mlango wa kizazi. Kunako ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Marasi na Madedi wakutanishwa na kueleza utekelezaji wao katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TARURA yaunganisha wananchi Waliwale pamoja na Chingwea. Huku habari nyingine katika gazeti hili inasema serikali kuiongezea nguvu TANAPA katika kukuza utalii pamoja na ulinzi. Kunako ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha baadhi ya watendaji wakuu katika serikali, na habari inasema wakuu wa mkoa, wakurugenzi na halmashauri zote kikangoni, huku serikali kuweza kuandaa programu ya uwakilishi wake wenye utekelezaji ambao maswali mbalimbali yanatakiwa yaweze kuyakatia maeneo yao, huku Mtinyi asema taarifa za miradi mbalimbali ikiwemo elimu, afya pamoja na maji na barabara lazima ziwekewe wazi kwa wananchi ili wajue. Katika ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Profesa Mkenda, tatizo la ajira ni changamoto la duniani kote, asema pia njia pekee ya kuweza kuondokana na ile tatizo ni kuweza kuhakikisha kwamba wanapata elimu ya vitendo kwa vikazi ili kuweza kupata tathmini ya kitu rais kile ambacho nakifanya muda huu. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Waziri Kairuki ampaisha kamishna mpya wa Ngorongoro, huku habari nyingine inasema TANAPA kuweza kuunga mkono na kuwapa vifaa vya kisasa vya ulinzi na utalii. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nipashe linaandika Liwalo na Chingwea na waunganishwa kwa miundombinu na barabara ya TARURA. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na nikileka kando gazeti hilo la Mwanahabari, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti huru la kila siku kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni baadhi ya watendaji, lakini pia kwa mbali na mwana rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na habari hii inasema kishindo cha ziara rais wa Tanzania huko Ujerumani. Kishindo cha ziara rais wa Ujerumani hapa nyumbani Tanzania kujadiliana na Rais Samia kuweza kuboresha biashara, uwekezaji pamoja na kuweza kuijali Tanzania. Fursa nyingi zikiwemo za kuweza kuimarisha uhusiano zitapatikana. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ni kwamba kwa taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira, gazeti la kila siku linaandika CCM yaipongeza Spika Tulia kwa kuweza kupata ushindi. Canada yapata Tanzania msaada wa shilingi bilioni 4.5. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ni kwamba kwa taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali hakuna usiri mkataba na DP World yafunguka. Katika ukurasa wa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine katika gazeti hili inasema East Africa Unity yatoa bilioni 98 kuzalisha umeme wa Afrika, huku NMB yapata faida za kuweza kutoa, lakini pia kabla ya kuweza kuweka rekodi niliona ni 5569 roboti ya tatu ya mwaka 2023 uharibifu wa alama za barabarani kikwazo cha maendeleo huko Tabora. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando hili gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Dira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Dira ya Mtanzania, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na habari hii inasema mashirika 19 ya umma kuunganishwa leo, mashirika 19 ya umma kuweza kuunganishwa leo na yataka ya tabaki salama. Rais Samia ataka ufanisi. Katika ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Biteko TASUBA ni kitovu cha mafunzo ya tasnia ya utamaduni. Katika ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais wa Ujerumani kutua nchini leo hii kwa mara ya kwanza katika ziara ya tatu. Habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Nipashe Dira. Habari nyingine katika gazeti hili inasema serikali vitani vyuo elimu ya juu kuweza kuandaa vijana, huku Rais Samia aungwe mkono anajadili maslahi ya nchi. Katika ukurasa wa 6 na ukurasa wa 11 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiwa na baadhi ya ugeni ambao utamtembelea katika Ikulu ndogo ya Chamwino hapa jijini Dar es Salaam. Na habari hii inasema Rais wa Ujerumani kufanya ziara nchini Tanzania. Rais wa Ujerumani kufanya ziara nchini Tanzania. Bilioni 44.2 za Rais Samia kunufaisha wanafunzi 14,428. Katika ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kutoka gazeti hili la Jamvi la Habari kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Sambamba na baadhi ya watendaji katika serikali yake. Na habari inasema Samia mkombozi sekta ya afya. Samia ni mkombozi katika sekta ya afya. Mneki Amudi Jumaa afunguka mazito, huku habari nyingine katika gazeti hili inasema uharamia hifadhi ya Ruaha, jinsi ambavyo unazidi kuiteketeza lakini pia kuitesa Tanzania. Katika ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na nikileka kando gazeti la Jamvi la Habari, sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uelekeo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Djigui Diarra ambaye ni golikipa wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, lakini kwa mbali naona Jonas Gerard Mkude, lakini pia wapo baadhi ya wachezaji wa kikosi hiki cha wekundu cha Young Africa. Na habari hii inasema wawekezaji binafsi mbioni kuweza kuruhusiwa, wawekezaji binafsi mbioni kuweza kuruhusiwa. Lakini pia kuna habari ambayo inasema Umoja wa Afrika waimwagia Tanzania bilioni 95 umeme Kakono. Katika ukurasa wa 9 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na rais wa Ujerumani kutua nchini leo hii, huku Gamondi aivaa Simba, 32 wafa ajali ya basi. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mapinduzi ya uwekezaji katika sekta ya reli, wanawekezaji binafsi mbioni kuweza kuruhusiwa. Katika ukurasa wa 9 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nikukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kufanya hivyo. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na kazi njema. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.